Wiki hii ya uwekezaji hapa Kagera imebeba kauli mbiu isemayo Kagera, eneo la kimkakati kwa uchumi wetu na Afrika Mashariki. Na kama ambavyo mtaona, kauli hii inakwenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ndugu wananchi wote ambao mko hapa, vile vile kauli mbiu hii inaunga mkono utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayoishia mwaka 2020, inayoitaka serikali kuhakikisha kuwa inatoa mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa na unaongeza kutoka asilimia 9.9 kwa mwaka 2013 hadi asilimia 15 ifikapo mwaka 2020. Na hii itakuwa sanjari na sekta ya kuongeza sekta hiyo hiyo katika kuongeza ajira mara tunapoweka uwekezaji kufikia asilimia 40 ya ajira zote ifikapo mwakani mwaka 2020. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kuhakikisha kwamba malengo yake tuliyojiwekea ya kisera yanafikiwa na kusimamia utekelezaji wa sera ya maendeleo endelevu ya viwanda ya awamu ya tatu iliyoanza mwaka 2010 mpaka 2020 sambamba na mpango wa pili wa maendeleo ya miaka mitano ulioanza mwaka wa fedha 2015-16 mpaka mwaka 2021, ambapo lengo lake ni kuendeleza uchumi wa viwanda nchini kote kupitia rasilimali tulizonazo. Lakini tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba kahawa inazalishwa kwa wingi nchini na strategy yetu ni Kagera. Kwa hiyo ukitaka kuja kuwekeza kwenye kahawa njoo Kagera, mashamba yapo, ardhi ipo, inakusubiri wewe tu. Kwa hiyo wana Kagera, kwanza sisi wenyewe ndani tuchangamke, tuitumie ardhi hii. Lakini mbili, hao marafiki tunaowakaribisha wanapokuja wanakuta na wewe una shamba pia ndipo. Alafu wote mnafanya kazi ya kilimo, ndipo uchumi unakuwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kimkoa na taifa zima kwa ujumla. Sisi tunategemea nyie mkiishirikisha kwenye hili tunaweza kunufaika sana. Swala la mgomba hapo, uzalishaji ni mkubwa. Sasa hivi tunatafuta masoko ya ndizi zetu, na nilipokuwa napita kwenye maonyesho huko nimeikuta kahawa, lakini nimepita maeneo ya wajasiriamali nimekuta wanatengeneza vinywaji baridi vya moto kupitia ndizi.